Sikia mwenda wazimu. Hao wasichana watoroka wanakuanga wenda wazimu. Huku Germany. So leo nitakuonyesha pesa utakuwa unalipwa Germany. Ukikuja Germany useme unataka kufanya nursing. Niwaambia nursing is the most, yani ile job inalipa vizuri huku Germany compared na air hostess, hizo job zingine, because hiyo kazi ni ngumu, inataka mtu mwenye ako na roho na anapenda watoto, wazee, kitu kama hiyo. So nitakuonyesha ile mshahara mtakuwa mnalipwa, ndio msiseme mimi hudanganya. Juu nikiongea na mdomo mtasema huu jamaa ni muongo. Kuna Wakenya wameishi huku Germany wanakuanga vichwa ngumu, anakuambia no, wewe ukiwa nurse sijui huwezi pata hiyo pesa, hiyo pesa ni mingi sana. Sasa wacha sasa leo niwaonyeshe. Ndio hiyo, mnaona €4000, umeona Pflege Fachkraft. Hiyo ndio pesa utakuwa unalipwa every month. Ukishakuwa ila sasa umegraduate, wewe ni nurse huko Germany, eh? €4000. Sasa imagine €4000 inaingia kwa account yako. Lakini haingii yote. Kuna tax, kuna kulipa bills na kuna insurance, kuna vitu mingi mingi. So wewe ufanye hesabu zako ujue utakuwa unaishi nyumba ya pesa ngapi. Tunaelewana? So kama Germany ukilipwa hiyo pesa lazima ufikirie utakuwa unaishi nyumba ya pesa ngapi, food yako ni pesa ngapi, kitu kama hiyo. So ukilipwa hiyo dola unaishi nyumba ya 1200, hakuna pesa uta save because starehe mingi. But ukiwa peke yako, like you are single woman, kama wewe ni boy, alafu unapata hiyo pesa. Alafu sasa ukiwa single kuna tax yenyu. Hiyo tax number 1 inakuanga watu single. So hiyo unaangalia kanyumba kama ka bed sita ka €600 ama 700 depending na city unaishi. Sitaki kusema €600 bed sita alafu niambiwe hapana, huku kwetu ni 400 ama kwetu ni 300, depending kama uko Dortmund, Berlin, Stuttgart, Munich, Cologne, na depend uko wapi. Nyumba Germany zina vary. Ni kama tu Nairobi, Mombasa, Nakuru. Nyumba ya Nakuru one bedroom na Nairobi na Mombasa hazikuangi same. Unapata ngazi kuna slight difference at a difference. So ni kitu kama hiyo. Hata huku unapatanga nyumba zina vary na town. Yeah? Unaambia mtu naishi nyumba ya one bedroom ni 600, anakuambia wa wewe unagongwa. Ama mwingine anakuambia wa hiyo ni cheap. So ina depend. So ukipata pesa kama hiyo, budget yako inafaa kuwa not less than 1500 hapo chini, not more, not less. Hey, kizungu ndio ni ngumu. Not more than 1000, your all bills like maji, stima, internet, food, rent isipite €1500 per month. So kama una hiyo pesa, you can, unaweza jipanga hivyo, and then unaangalia part time kama unataka, but kama hutaki, watu wengi husema we don't need part time job here in Germany. Oh, that money is good. Oh, that money is sijui nafanyanga nini. Watu kama ndio tuna avoid. And then kama umeoa mzungu mwenye ako na nyumba au ulipi rent, hey madam, tengeneza pesa mzuri huku Germany. Juu utakuwa unadependia mzungu. Wewe mzungu naye analipa nyumba, ananunua food, wewe pesa yako tu ni kwa mfuko. So unapatanga in Germany mwezi kuwa same. Hamtai kuwa same. Unapata wewe umesota, mwingine hajasota. Mwenye ako na mzungu, yeah, ako na do. Hajui shida ni nini. Wewe mwenye uko peke yako, hauna mzungu ama uko na mzungu anakuambia let's go 50-50. Unaona mzungu anakuambia 50-50, madam, you'll have to pay the house ama you buy food, you pay the bills, kitu kama hiyo. You have to choose one. Mzungu anakuambia 50-50. Si wote eti wako na nyumba watakwambia oh, usilipe nyumba, usifanye nini, mimi nitakulea tu ukae vizuri. Si wote. Madam, inafaa ujue before uolewe na mzungu, jua ama hata mtu yoyote Mwafrika nini na nini, ujue kama mtaenda 50-50 ama ataenda 100%. And then hata huku ukiitwa out na mzungu, hata si mzungu, as in white people in Germany, sema tu Germans, they don't How do you call it? They don't ati akulipia bill tu hivyo hivi hivi tu amekulipia bill. Alijua ni best yake. Anakuita out, mnakaa uko wewe, best yako, wewe mzungu na nani na nani, but mnakula, mshamaliza kukula, everyone pays their own bill. Separate. As in unauliza, mmeenda out as a group. Wewe umekula hii, mmekula pamoja, mmeshare nini, mmecheka, mmekula minced meat, mmekula chipo, mmekula kuku. So wote mnaangalia chini, wewe umekula nini after date imeisha. Na ni date, imagine, mnaambiwa sasa kila mtu anajilipia bili yake. Hiyo wamezoea, wazungu wamezoea, ni kitu normal ile kujilipia bili yako. Demo ame come out but huwezi mlipia bill, anajilipia mwenyewe. I don't know. Sio kama ni courtesy, mniambie ni kitu poa hivyo, like niite dem out, as in niko Kenya, niite dem out, nimwambie nataka kupeleka out, akuje, akule, akunywe, and then by the end of the day nimwambie wewe jilipie bili yako, mimi jilipie yangu. Na hakuna kufight, hakuna kusema oh, wewe boy ni stingy nini na nini. Tunapatanga in Kenya ukafanya kitu kama hiyo, uite dem out and then umwambie ajilipie bill. Hey, tena atakutangaza you are very stingy. Oh, Wajaluo wako very stingy. Oh, Waluhya wako very stingy. Oh, Wakamba. Mpaka unashangaa mpaka wameingiza mpaka kabila. Na ni boy mmoja amefanya mambo kama hiyo. So mniambie, is it good to go 50-50 on a date ama mnaonaje? Ni kitu poa, as in you are working. So ukikula pesa yako, umekunywa mzinga, umekunywa nini, jilipie. Iko poa ama inakuanga mbaya? So in Germany hiyo pesa sasa ndio unajipanga na life huku. So ndio mnaonanga watu wengi ni manurses. Alafu hiyo job huwezi kosa kazi. Nursing in Germany huwezi kosa kazi. Unakosana na bosi yako leo, unamwambia wewe ni fala sana, hata kazi yako sitaki. Anakuambia okay, nimekufuta kazi. Kesho go tu kwa internet, search another job. Unapata the same same day. Kwanza unapigiwa simu unaulizwa, tumeona CV yako umetuma, unataka kazi full time ama part time ama gani, tuongee, ukuje interview. So unapatanga wasi huko kama wewe ni nurse unachezeanga tu kazi. Unaenda job, unapata mtu anakusinya ama workmate ama boss, una kündigen. Kündigen ni kama ku resign. Unamwambia from date hii mimi sitakuwa kazi yenu ya ufala, mimi nimeenda. Na unaenda. But lazima upeane 15 days notice depending on your contract. And again depending on the city yenye unaishi. Kama unaishi Berlin mimi sijui, but in Stuttgart ni 15 days. You resign 15 days before and then anachukua nini yako hiyo ya ku resign. But kama huja resign 15 days before your time, you will have to work for them for another one month. Wazungu hawachezi. Kuna rules na kuna law. So ni kitu kama hiyo. So nimeonyesha pesa za nurse. Hizo ndio pesa manurse hulipwa Germany. So usidanganywe na mtu ati oh, mimi napatanga 7000, oh, napatanga 8000. Ndio hiyo hapo. And then endanga na experience. The more the experience, the more mshahara yako inapanda. Kama una experience, my friends, I beg you, your money will be very little. So thanks for watching. I'll see you in the next one. Make sure you share, subscribe. Tumia mtu mwingine hata aone Fachkraft analipanga pesa ngapi in Germany. Hii video share. Wacha ifikie watu wanataka kuja na Germany kufanya nursing waone pesa yao. So I'll see you in the next one. Bye bye.